Na basi mtazamaji, tukirejelea taarifa nyingine ni kwamba serikali ya kaunti ya Kitui imesema itakuwa ikishughulikia kesi za unajisi katika eneo hilo. Serikali ya kaunti hiyo imesema wakili ameajiriwa kushughulikia kesi hizo na kuongezwa kwa mahakama nyingi bandia katika eneo hilo zimetatiza juhudi za kushughulikia kesi hizo na vilevile kusababisha waathiriwa kunyimwa haki. Haya yamejiri huku visa vya unajisi katika kaunti ya Kitui vikiongezeka pakubwa.
Mercy mwenye umri wa miaka 17, si jina lake halisi, anakumbuka fika kitendo cha kinyama alichofanyiwa alipobakwa akielekea nyumbani baada ya kwenda kuchota maji.
Nilienda Kikuna nikarudi, nilikuwa nimeendea maji. Nikirudisha mapunda kwenye anga, tunarudisha, kijana akafanya kunikamata. Akanivuruta, akanipeleka kwa kishaka, akanifanya kunirepa, akanishika.
Masaibu sawia yalimsibu Grace mwenye umri wa miaka 14, si jina lake halisi, ambaye alikubali usaidizi wa kubebwa kwa pikipiki kuelekea nyumbani, ila asilokuwa akijua ni kuwa angebakwa na aliyedhania kuwa msaidizi.
Nikamwambia mimi hakuna kitu nakupatia. Akaniambia utanipatia, mimi nikamwambia niko na pesa. Akaniambia nataka kuhakikisha. Akanishika.
Hata Lucy aliyedhania alikuwa katika sehemu salama zaidi nyumbani hakusazwa. Lucy anaelezea kwa machungu jinsi alivyonajisiwa.
Alinishika rinda, mimi nikajivuruta. Kuendelea kujivuruta, akanishinda nguvu, mimi nikamuuma kwa mkono. Penye nilimuuma, akaendelea tu kunivuruta. Kunivuruta, kunivuruta, akaniangusha.
Mercy, Grace na Lucy sasa wameingia kwenye orodha ya waathiriwa wa unajisi, orodha ambayo inaendelea kuongezeka katika kaunti ya Kitui, huku safari ya kutafuta haki ikiwa ndefu na ngumu.
Tangu wakati walipoenda hata sasa amejificha Nairobi. Sasa nilikuwa nasema serikali isaidie wakina mama mambo kama hayo.
Saa hii tunataka usaidizi kwa serikali kwa sababu jamii yao inasema kama tuna kitu, huyo kijana akitoka tutastaki, baba yake atastaki na atauza mpaka auze shamba. Kwa hivyo tunataka serikali iingilie hapo.
Hata hivyo, hali hiyo huenda ikabadilika kufuatia hatua ya serikali ya kaunti ya Kitui ambayo sasa imesema itakuwa ikishughulikia kesi za unajisi katika eneo hilo.
Vijana wanarape wasichana, wanakimbia ama akipatiwa bond anakimbia, anahepa, anakosa kuappear kotini. Nataka kusema ya kwamba hata ukienda wapi, the law will follow you.
Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Michezo katika kaunti hiyo, Helena Ken, amesikitishwa kutokana na hali ya kuwepo kwa mahakama nyingi bandia katika eneo hilo ambazo amesema zinawanyima haki waathiriwa.
Kile kimekuwa sana sana ni kuona huyu mzazi maybe ni poor, hawezi fuatilia kesi. Now cases of defilement hatutaachilia. Ministry yangu haitaachilia cases of defilement to be handled by wazazi.
Hakuna nafasi ambayo tutapeana kwa mtu yeyote ambayo ana nia kwa akili yake kumkosea mtoto, kudefile mtoto, kumharibia mtoto wetu maisha.
Helena ametoa tahadhari kali kwa wahusika akisema watachukuliwa hatua. Sehemu ya Mumoni huko Mwingi Kaskazini imebainishwa na serikali ya kaunti hiyo kuwa kitovu cha visa vya unajisi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.